Si Ruto utupe pesa yetu, na kama haijatosha, William Samoei Ruto, chukua tu pochi la biashara, weka pale Githurai 45. Gari inatoka Mount Kenya kuingia Nairobi inalipa 1000 ikiingia. Ndio pesa ya Wajaluo itoshe haraka haraka tulipo. Ama leo Wakikuyu kwani wamegoma kuenda Muthurwa? Nyinyi kesho amkeni mtuendee kazi, Mr. Speaker. Ili hiyo pesa tupewe kwa ODM. Na hiyo pesa ikipewa kwa ODM, mimi pia kama nywele sauce, mimi sina kazi. Na mimi sasa hakuna mwenye anaweza niandika kazi. Kazi gani mimi mtu anaweza niandika? Mimi hata naweza kosana na bosi yangu saa 5. Mimi kazi yangu naingia tu hapa saa 11, hii ndio kazi yangu ya kuongeleza microphone na sijui naongelesha nani. Kwa hivyo mimi nashukuru mafans mama hapa, Mr. Speaker, mimi ndio representative ya two term, Mr. Speaker. Kwa hiyo maneno nitasema hapa, hii ndio maneno Ruto angefaa kusema, lakini hajapata nafasi, amenipigia mimi. Amepigia Wanga, Wanga akanipigia. Sasa hii ndio direction yenye Kenya imechukua, Mr. Speaker. Point number one, Mr. Speaker. Oh, umejua hii serikali ya Ruto ni serikali ya watu wajinga. Na umejua kudeal na watu wajinga ni ngumu, Mr. Speaker. Mtu kama mimi, Speaker. Umejua mimi ukinishinda akili ni hapa tu inaamua, Mr. Speaker. Mtu kama Gaucho, unasikia Mr. Speaker? Hii serikali ya Ruto wakina Oscar Sudi, hii ni serikali ya watu wajinga, lakini itawaongoza mpende msipende. Watu wa certificate na watu wa PhD, hiyo wekeni chini ya kabati, kujeni tuwaandike kazi. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana Mr. Speaker, nimesikia mada hapa. Mada ya kwanza imesema ati ODM inadai na, nini? Inadai president sijui 12 billion. Mimi naomba William Samoei Ruto ndugu yangu na James Mbadi, kwani si mtupee pesa yetu? John Mbadi, si Ruto utupee pesa yetu, na kama haijatosha, William Samoei Ruto, chukua tu pochi la biashara, weka pale Githurai 45. Gari inatoka Mount Kenya kuingia Nairobi inalipa 1000 ikiingia. Ndio pesa ya Wajaluo itoshe haraka haraka tulipo. Ama leo Wakikuyu kwani wamegoma kuenda Muthurwa? Nyinyi kesho amkeni mtuendee kazi, Mr. Speaker, ili hiyo pesa tupewe kwa ODM. Na hiyo pesa ikipewa kwa ODM, mimi pia kama nywele sauce, mimi sina kazi. Na mimi sasa hakuna mwenye anaweza niandika kazi. Kazi gani mimi mtu anaweza niandika? Mimi hata naweza kosana na bosi yangu saa 5. Mimi kazi yangu naingia tu hapa saa 11, hii ndio kazi yangu ya kuongeleza microphone na sijui naongelesha nani. Kwa hivyo mimi nashukuru mafans wangu wenye wako ng'ambo, wakiniona anatumianga 5,000 10,000 na kula nalipa nyumba. Mr. Speaker, nimesikia ajenda mada hapa, mtu anasema ati sijui one term wakiungana ati wanatoa William Samoei Ruto. Mimi nataka kuadvise watu wa one term, mtoe tu mtu yeyote asimame, lakini sikuwe Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua akisimama lazima aongeze watu wa IEBC pesa, kwa sababu kama gazeti peke yake ndio koti ya Rigathi Gachagua inachukua phone. Ballot papers tutatengeneza ngapi, Mr. Speaker? Unasikia Mr. Speaker? Kwa hivyo Mr. Speaker, kama Rigathi Gachagua ndiye atasimama, Rigathi Gachagua kama atasimama, umejua Rigathi Gachagua mshipi yake peke yake ni gazeti moja, Mr. Speaker. Longi yake hata kama itatolewa kwa gazeti, nusu ya koti hapa haitatoka kwa gazeti. Juu ni kubwa inashinda gazeti. Kwa hivyo atapewa watu wa IEBC kazi ngumu. Na mimi nasema hivi Mr. Speaker, hapa kwa one term kuna wenye wanajiita Sifuna, lakini si kama Waluhya mmetutumia ya kutosha. Raundi hamutatumia tena. Kama mnataka kutoa Ruto, Sifuna ndiye asimame president. Kama si Sifuna, Oburu Odinga. Hao ndio Waluhya ndugu zetu. Si ati kusimamisha Mjaluo. Ati Orengo ashakunywa busa huko Siaya, anakuja kusema ati yeye ndio party leader na anajiita Sifuna. Sifuna ndugu yetu, unatengeneza jina yako alafu Orengo anakuja kujitangaza mbele yako ati party leader, na hata Siaya huwezi rudi. Orengo, wewe tulikuchagua huko Siaya, hiyo kazi ndio tulifanyia hapa Nairobi, utajua raundi kwa umbwa nini. Mr. Speaker, wacha niende kwa mada ya mwisho hii ya Amerika inataka kuja kutoa watu wa Uganda. Mimi naambia William Samoei Ruto, kwa sababu wewe ndio dawa ya wazungu, simama na Museveni asitolewe, kwa sababu akitolewa itatuletea shida. Akitolewa itatuletea shida. Sisi kwanza Kenya, umejua sisi Museveni, sisi kama Ruto, Ruto ndiye anajua kudeal na wazungu. Hapa nini inaitwa Haiti, kulikuwa na shida. Ruto akatoa tu makanjo hapa Kenya na traffic police.
Walipiga wazungu mpaka wakainua mkono. Na saa hiyo hatujapeleka hata wanajeshi, hata AP wajaenda. Hiyo ilikuwa tu ni police traffic wenye hapa Kenya wanainua tu mkono hivi na nampea 100 na napita. Walishamalizana na wazungu. Kwa hivyo hao wazungu msiwaogopange sana. Hao watu Ruto anawashinda. Sasa shida yetu ni moja. Kitu inafanya Ruto usikubali huyu mzee atolewe. Umejua huyu mzee akitolewa, kura yetu ya Wakenya itareduce. Juu itabidi sasa, umejua Wabukusu walikuja Kenya kwa sababu walikuwa wanaogopa huyo mzee. Sasa huyo mzee akitolewa, Wabukusu watarudi kwao, Mr. Speaker. Sisi kura yetu itareduce, Mr. Speaker. Na hiyo ndio kitu hatutaki. Sisi kama Wakenya tunasema Ruto, simama na Museveni asitolewe. Wabukusu watarudishwa kwao na hatutaki. Hiyo ni kura yetu. Umejua hapa Kenya Mbukusu wako na idea inatusana kitabu ya 32 pages. Na ni mandugu yetu tu, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, Ruto simame na wazungu na nini?